Nyinyi watu wa Mwanza, watu wa Bukoba, wa Musoma, mashahidi. Zamani kuja Mwanza unapita Kenya, alafu Sirari. Leo unatoka ukiamka asubuhi saa 12, saa 2 ya usiku uko Mwanza, uko Dar es Salaam. Raha mustarehe, hupati vumbi mahali popote, labda kama unataka kuona vumbi linafananaje ndio utachepuka kidogo. Kazi ya nani hiyo? Kazi ya nani? Leo hii unafika mahali popote Tanzania siku hiyo hiyo. Wale wa Bukoba wanatoka Kenya, wanapita na Uganda ndio waende kwao. Leo hii Mshaija akitoka Bukoba pale, ikifika jioni kafika kwao, kafika Dar es Salaam, anasalimia wandugu pale Wabonaki. Hey, basi mambo mazuri. Aliyefanya kazi kubwa, mie kiongozi, lakini unapoongoza lazima uwe na mtu anayefanya hiyo kazi. Magufuli ni mchapakazi hodari, na anaposema kwenye kauli mbiu yake kwamba hapa kazi tu, lazima muamini. Mimi namuamini kwamba anaposema hapa kazi, kweli atachapa kazi kweli kweli. Magufuli oye! Ni mtu makini, ni mtu hodari, ni mtu mwenye kuona mbali, ni mtu mbunifu, mfuatiliaji wa kazi kweli kweli. Na kwa sababu ni mfuatiliaji wa kazi kweli kweli, ndio maana kila alipokuwa mambo yake yalikuwa mazuri. Anapenda kuona matokeo ya kazi anayoifanya. Jamani, ndugu zangu, tupate rais wa namna gani mzuri kiasi hicho? Nani zaidi ya Magufuli kati ya wanayegombea naye? Yupo? Yupo? Magufuli oye! Wa wa. Angoja kuapishwa tu. Ndio maana nilisema Magufuli anatosha. Raisi, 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 raisi. Magufuli oye! Magufuli muadilifu na muaminifu. Amefanya kazi Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Mifugo, amefanya kazi ardhi. Hizi wizara zote hizi, hasa hizi mbili, ujenzi na ardhi, ni wizara zenye vishawishi vikubwa. Huku kwenye ujenzi ni makandarasi ya matrilioni ya mapesa. Magufuli hajashukiwa kula rushwa kwa mtu yoyote. Nani kamsikia anamnyooshea kidole Magufuli kwa rushwa? Mmeshasikia popote? Maana kingekuwepo wale jamaa wangechonga sana. Wanashindwa kuchonga kwa sababu Magufuli ni mtu mwaminifu, mtu mwadilifu. Amekuwa waziri wa ardhi, angejirundikia viwanja kama alivyofanya bwana fulani. Mnamjua eh? Hey. Hata juzi juzi aliuza kiwanja kimoja ili apate hela za kampeni, kapata bilioni 1 na milioni 400. Magufuli hayuko hivyo. Katika nchi ambayo tuna matatizo ya makubwa ya rushwa, mnahitaji mtu ambaye yeye mwenyewe ni mwadilifu ili aweze kuongoza mapambano hayo bila ya hofu. Atakaposema, atakapofaa chukua hatua, hana kitu kinachomzuia.
Sisi katika chama tulitambua pamoja tatizo linalowasumbua sana Watanzania, linawapa chuki, ni kero ya rushwa. Tukasema bwana, hatutaki mgombea mwenye makando kando ya rushwa kama sasa wanavyojikaa maana sasa hivi wana kazi kubwa ya kumtetea Richmond, sio yeye, sio yeye, eti Richmond ya Kikwete, uongo mtupu. Jana Mwakyembe kaieleza vizuri tatizo kwenye Richmond. Tulikubaliana kweli kwamba kwa sababu mabwawa yetu yamekauka, tukodishe mitambo nje ya kuzalisha umeme. Hili tumekubaliana wote, na mimi nimehusika. Mimi sikuhusika kwenye kampuni gani ndiyo ilete hiyo mitambo. Na kwenye kikao cha baraza la mawaziri tulipokuwa tunajadili, nilieleza wazi kanuni za manunuzi ziheshimiwe, zizingatiwe. Tatizo kwenye Richmond, kanuni hazikuzingatiwa. La kwanza lililovunjwa, badala ya shughuli ile kufanywa na TANESCO, waziri mkuu aliunda kamati yake ya makatibu wakuu yeye wafanye hiyo kazi, inatoa taarifa kwake. Na ndiyo maana tume ya bunge ikamwambia, wewe mzee, wewe ndio chanzo cha tatizo hili. Matokeo yake ikapatikana kampuni ambayo haikuwa na uwezo wa kutimiza ule wajibu, nchi ikawa kwenye mgogoro. Leo wale wa kweli tu Tundu Lissu asema hivyo. Ndio maana siku moja kama Tundu Lissu ananiuliza, nikamwambia hivi, usiniulize mimi, mwenye Richmond unaye wewe. Kuamua kwamba tupate mitambo ya kukodisha ili kuzalisha umeme, hili nimeshiriki kuamua, lakini sikushiriki kuamua kama kampuni ya kuleta mitambo hiyo iwe Richmond. Maagizo yangu yalikuwa kwamba taratibu za kisheria za kupata taratibu za manunuzi, sheria izingatiwe. Imekiukwa, ndio chanzo cha mgogoro huu. Mgogoro mpaka tukafikisha pale tulipofikia, na kumwambia yule bwana mkubwa, hapa tulipofikia jiuzuru, tuunde upya serikali. Kama Richmond ningekuwa ni yangu, Msabaha aliyekuwa waziri wa nishati alishakuja kwangu akiwalalamikia watu wa Wizara ya Fedha kwamba rais, nisaidie, watu wa Wizara ya Fedha wanakataa kutoa malipo ya kwanza kwa hii ya kampuni ili iweze kuleta mitambo. Mimi nikamwambia mimi nawaunga mkono watu wa Wizara ya Fedha, na nimwambia Msabaha, mtu yote akamuulize waziri, kampuni ni neno la Kiingereza, this is a phantom company. Neno la Kiingereza phantom company maana yake ni kampuni hewa. Nikamwambia hawa ukiwapa hizo pesa dola milioni 10 wataondoka na dola milioni 10 na mitambo hutaiona. Nikamwambia hapana, waambie hivi, kama wana uwezo walete mitambo, wakishaleta tutawalipa. Hawakuweza kuleta, na ndio nchi ikapata matatizo. Sasa ingekuwa kampuni yangu, si ningejilipa? Ningezuia kweli wasilipwe? Maneno hayana kichwa wala miguu, limewakwama kooni kama kijiba cha samaki. CCM imeridhika kwamba John Joseph Pombe Magufuli anatosha, anazo sifa na simuoni mgombea mwingine wa chama kingine chochote anayefanana naye. Mmemsikia Magufuli Kila mahali amelaani, amekemea rushwa na ameahidi atashughulika nao na ataanzisha mahakama maalum ya rushwa. Nyinyi mmeshamsikia mgombea yule mwingine akatamka hata neno rushwa mdomoni mwake? Hata juzi juzi alipohojiwa na BBC hapa akasema wanamuonea. Akaambia mzee, wewe tunazungumza rushwa unasema tu au mimi rushwa hizi ndogo ndogo nitashughulika. Mimi rushwa kubwa vipi? Sasa mnanionea. Haya. Nilizani ndio kwa mahali pake pale sasa pa kujinasibu kwamba na wala rushwa wakubwa watakoma. Magufuli haogopi kusema hivyo. CCM oye! Nani kama Magufuli? Jamani, katika kuteua wagombea swala la afya zao tumelijadili.